Ambalo ulikuwa huwezi kutempa nalo ni ishu za uchaguzi, hasa uchaguzi huu ambao ni uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Mitihani nimeshataja hizo nne, hakuna kikao atakachokujadili, ila barua ya kufukuzwa kazi utaipata. Serious kabisa. Nakumbusha, najua mnajua, tunakumbushana haya mambo. Na masuala haya tumeelekezwa kwamba pamoja na vitu vyote tunavyofanya lazima tuzingatie 4R za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nashauri sana tuzingatie kuchunga midomo yetu katika swala hili, na tujue kabisa kwamba msemaji wa masuala haya ya uchaguzi yupo. Kwa hiyo wewe usiwe msemaji, fata kanuni, fata taratibu ambazo msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya wilaya atatupitisha hapa. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, tuzingatie kanuni, tuache ubabe, lakini pia tuache kuzungumza yale yasiyotuhusu. Fanya kile ambacho kimekuleta.
Mimi naitwa Bashiri Mmoja, ndo msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, mwaka 2024. Kwa zoezi la leo, ndugu mgeni rasmi, ni la muhimu kweli kweli, kwa sababu tunakutana na wasimamizi ambao tutawapitisha kwenye mafunzo mafupi ambayo yatapitia sheria na kanuni, lakini na majedwali kadhaa ambayo yatahusisha maeneo mbalimbali ya kuwawezesha kujua majukumu yao na wajibu wao pale ambapo watakuwa wanatekeleza majukumu yao kwenye nafasi tulizowachagua. Tumekutana hapa leo kwa ajili ya zoezi muhimu ambalo sote tunafahamu mwaka huu, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu akitujalia, tarehe 27 Novemba tutaingia kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo kwenye manispaa yetu tutahusisha mitaa 94, lakini kuna wale wajumbe ambao wanaunda kamati za mitaa pia wata.